Mheshimiwa Spika, ni nini kauli ya serikali kuhusu kupanda kwa bei ya vocha za kukwangua? Iliyokuwa inauzwa Sh1,000 sasa hivi inauzwa Sh1,200. Iliyokuwa inauzwa Sh500 sasa hivi inauzwa Sh600. Nataka kujua kwa sababu wananchi hawaelewi.
Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 473 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Maryprisca Mahundi, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. UCSAF kwa ujumla wake inashughulikia upatikanaji wa huduma za mawasiliano katika maeneo ya vijijini na baadhi ya maeneo ya mijini yaliyopo pembezoni yasiyo na mvuto wa kibiashara. Hivyo UCSAF itakwenda kufanya tathmini kwa maeneo ya Mtwara mjini yaliyopo pembezoni na yasiyo na mvuto wa kibiashara kuona kata zipi zenye changamoto ya mawasiliano ili ziweze kuwekwa katika mpango wa kufikishiwa mawasiliano katika mwaka wa fedha 2024/25.
Mheshimiwa Tunza Issa Malapo, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Hilo jimbo la Mtwara mjini kuna kata za Mitengo, Jangwani na Naliendele, ni kata za mjini. Mimi nataka kujua exact ni lini serikali inaenda kuwezesha mawasiliano kwa sababu wananchi wamekuwa wakipata shida. Swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, ni nini kauli ya serikali kuhusu kupanda kwa bei ya vocha za kukwangua? Iliyokuwa inauzwa Sh1,000 sasa hivi inauzwa Sh1,200. Iliyokuwa inauzwa Sh500 sasa hivi inauzwa Sh600. Nataka kujua kwa sababu wananchi hawaelewi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Tunza Malapo kama ifuatavyo. Hizi kata ulizozitaja Mheshimiwa Malapo, umetaja kata ambazo ziko kwenye Mtwara mjini pale. Tutaendelea kufuatilia kwa nini mawasiliano yanakatika katika, kwa sababu kazi kubwa imeshafanyika. Hivyo ni watoe hofu wananchi, mawasiliano yatakwenda kuimarika hivi punde. Mheshimiwa Spika, swali lake namba 2, bei za vocha za kukwangua, hili limejitokeza maeneo mbalimbali ya nchi, hata pale mkoa wa Songwe, Tunduma, Mbozi imejitokeza. Waheshimiwa wabunge wamekuwa wakifuatilia na sisi tumefuatilia na tumeshawaagiza TCRA waweze kuhakikisha watoa huduma hawa hawapandishi hizi bei kiholela, lazima pawe wafuate utaratibu.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kijiji cha Sanya Station Mtakuja Tindigani ndani ya kata ya Kia havina mawasiliano na wananchi wanapata shida sana kufanya mawasiliano. Je, ni lini serikali itajenga mawasiliano kwenye maeneo haya?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kama ifuatavyo. Kwanza nikupongeze, unafuatilia sana vijiji hivi Mheshimiwa Mbunge, lakini nikuhakikishie katika utaratibu wa UCSAF tuna minara tayari 758 ambayo inaendelea kujengwa nchini, lakini tuna batch nyingine ya zaidi ya minara 600. Kwa hiyo hivi vijiji vyote tunatarajia kuvifikishia huduma ya mawasiliano.
Mheshimiwa Maimuna Mtanda, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Vijiji vingi vya jimbo la Newala vijijini vinakosa mawasiliano ya simu. Ni lini serikali itapeleka mawasiliano hayo ili kurahisisha utendaji katika vijiji hivyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Maimuna Mtanda, mbunge wa Newala Vijijini kama ifuatavyo. Maeneo haya uliyoyataja Mheshimiwa mbunge yapo katika mchakato kuhakikisha mwaka ujao wa fedha tunaweza kuyafikia na wananchi wanapata huduma ya mawasiliano.